Alaihi wasallam anasema inna Allaha azza wa jalla yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'u layli hatta tatlu'u shamsu min maghribiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anafungua mkono wake kama yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, anafungua mkono wake ili aweze kutubia mtu anayefanya madhambi wakati wa usiku. Allah subhanahu wa ta'ala anafungua mkono wake wakati wa mchana na anafungua mkono wake wakati wa usiku ili aweze kutubia mtu aliyefanya madhambi wakati wa mchana. Hii inaendelea hata tatlu shams, mpaka jua lichomoze, min magharibiha, kutoka magharibi. Desturi na ada ambayo tunayo na ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametusakhirishia sisi kwamba jua siku zote linachomoza kutoka mashariki. Sasa ipo siku itafika, siku hiyo jua litatokea magharibi, na huwezi jua watu wa zama hizo watakao kuwepo wanaweza kusema ni haya ni mambo ya kawaida, hizi ni ishara za kawaida tu bana, leo jua limetokea huku, labda kesho tutatokea kusini. Watu wana hofu, hofu zimeondoka, hatuna hofu katika nyoyo zetu. Mwezi unaweza ukapatwa kama hivyo, mtu Muislamu akachukua kamera saa nzima, yuko pale ametega, anaangalia mwezi, hali ya mwezi na jua saa nzima, ama anapiga picha, chukua simu anapiga picha, angalia kwetu Mwanza, Mwanza ndio hivi bwana. Sasa hatuna hofu. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallama lamma kusifati shamsu fi zamanihi sallallahu alaihi wasallama, jua lilipopatwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, imethibiti hadith toka kwa Ummul Muminina Aisha radhiyallahu anha, anasema kwamba inna shamsa, qala alayhi salatu wasalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama lamma khataba an-nas ba'da salati al-kusufi, pindi alipowahutubia watu baada ya swala ya kusufi ya kupatwa na jua, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama inna shamsa wal qamar ayatan min ayati llah, hakika ya jua na mwezi ni ishara miongoni mwa ishara za kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhawifu Allahu biha ibadahu, Allah subhanahu wa ta'ala anawahofisha waja wake wale wenye mazingatio, wale wenye akili. Anahofika, anaona hili jambo si la kawaida. La yakasfani limauti ahadin au lihayati, havikutani hivi viwili kwa uhai wa mtu fulani, labda mtu fulani amezaliwa ama mtu fulani amekufa, ndio maana mwezi leo umekuwa hivi ama jua limekuwa hivi. Fa idha raaitum minha shay'an, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtakapoona hali kama hiyo imetokea, fasallu wad'u Allah subhanahu wa ta'ala hatta yankashfa, basi kimbilieni misikitini, mswali, mumombe Allah subhanahu wa ta'ala, mfanye istighfari mpaka hali ile iondoke. Lakini leo ndo kama hivyo hali ilivyo, watu wanarekodi hawana hofu. Kwa hiyo hofu zimeondoka. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala analeta matukio kama haya ili turejee kwake na tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, fa idha arada Allahu ta'ala an yuhawifa ibadahu, Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuwahofisha waja wake wale wenye mazingatio, kasafahuma, basi anavikutanisha hivi viwili, jua na mwezi, ama mwezi na jua. Ikiwa ni usiku, kama ni mwezi wanasema khusufi, ni kama mchana, kama ni jua limepatwa wanasema kusufi. Zama za Mtume sasama lilipatwa jua, kusufi al-qamar, kusufi shams.
Lilipata jua katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya ni matukio ambayo yapo, si kama wanavyosema matukio ni ya kawaida, kwamba hii ni kawaida tu bwana, huwa yanatokea mwaka jana, ilikuwepo mwaka juzi, na anasema labda mwakani tena, kwamba hii ni kawaida. La, si kawaida. Qala subhana, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in yarau kisfan minas samai saqita yaqulu sahabun marqum, hata wakiona wingu la adhabu linawashukia wao, wingu la adhabu, wanasema bana, hii ni hali ya mvua, inataka kunyesha mvua, lakini hiyo ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuzindua tuweze kuzinduka, si katika mwezi tu wala jua, hata kifo cha ndugu yako, umefiwa na ndugu yako, umefiwa na jirani, rafiki yako wa karibu, wewe mwenye uhai, Allah anakuzindua kwamba huyu sasa tayari, sasa mimi najipangaje? Kwa hii yuhawifu Allahu ibadahu, Allah subhanahu wa ta'ala anawahofisha waja wake wale wenye mazingatio, ili waweze kuzingatia na waweze kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nas, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, innal khusufu alqamari la hadathun adhim mukhif, hakika kupatwa kwa mwezi ama kwa jua kusufi, hilo ni tukio kubwa mno lenye kutisha. Hata innahu sallallahu alayhi wasallama, paka Mtume sallallahu alayhi wasallama, min shiddati faz'ihi, kutokana na shida na ile hofu jua lilipopatwa zama zake Mtume sallallahu alayhi wasallama, min kusufi shams khashiya an takuna saa. Mtume sallallahu alayhi alivyoona ile hali imebadilika, kulikuwa na jua, hali ikabadilika ikawa kiza, akawa na hofu, sasa huenda kiama kinasimama sasa hivi. Jaa hadithi ya Nabii Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi na Nabii Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema, hasafati shamsu fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallama, jua lilipatwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqama an-nabii sallallahu alayhi wasallama faz'an yakhsha an yakuna as-saa, akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa na hofu, anasema sasa ni kiyama hiki. Faata almasjida, akakimbia Mtume sallallahu alayhi wasallama msikitini. Fasalla bi atwal qiyamin wa ruku'in wa sujudin, akaswalisha Mtume sallallahu kiamu, kisimamo ambacho ni kirefu mno, na rukuu ndefu na sujudu ndefu mno. Ma raaituhu qattu yafaluhu. Abu Musa Ash'ari anasema kwamba toka nimeishi mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallama sijaona aina ya swala design ile kabisa, kutokana na namna swala ya khusufi amul khusufi jinsi ilivyo iko tofauti na swala zingine. Akatoka Mtume sallallahu alaihi akiwa na hofu, akijua sasa hiki ni kiyama. Wa min shiddati faz'ihi alayhi salatu wasalam, jaa fi baadhi riwaya, na kutokana na shida ya ule mstuko na fadhaa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama, akhadha biridai ahlihi ba'da ridaihi fakana yajurruhu ila almasjidi walam ya'rifu shay'an, akachukua ridaa kama joho, vazi hivi kubwa la mkewe, akalivaa likawa linaburuzika, naye wala hajui, hatambui kutokana na ile hofu. Sasa leo hali kama ile inatokea, ndio hivyo, mtu anachukua kamera na nini anapiga picha, Anaangalia na anaonyesha baadhi ya mitandao, angalia bwana, sisi ndio hivi bwana, Mwanza kwetu hapa bwana ndio hivi, hatuna hofu, maana hofu zimeondoka katika nyoyo zetu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapoleta hali kama hii, turudi kwake na tutubie kwake Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudie ibada Allah, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda kurudi kwetu sisi tukatekeleza yale ambayo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na tukayaacha yale ambayo ametukataza, huenda kwa ni kheri Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea matukio kama haya. Wa fi salatihi sallallahu alayhi wasallama, na katika swala yake hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyoswalisha hiyo salatul kusufi, anasema mtafitiniwa, mtapewa mitihani, mtaulizwa, au karibu min fitnati dajjal, au maswali yanayokaribiana na fitna ya Masihi Dajjal alladhi sayadhhar fi akhir zamani. Huyu Masihi Dajjal atakuja zama za mwisho, yuftinu baina nnas, huyu atakuwa anafitinisha baina ya watu. Kwa hiyo anasema Mtume sasama, mtaulizwa nyinyi katika makaburi, yuta ahadukum fayuqalu, ataletwa mtu baada ya kuwa tayari sasa kishazikwa, watakuja malaika watamkalisha, watamuuliza ma ilmuka bihadha arrajulu, wewe una elimu gani kunako mtu huyu? Haya mambo Mtume sasama anaonyeshwa wakati anaswalisha swalatul kusufi. Mtu anaulizwa, wewe unamjuaje mtu huyu? Fa amma almu'minu, ama mtu mu'min muislam, tamassaku bidinillah wa bitauhidi wa bil aqida as-sahiha as-saliha, mu'mini yule aliyeshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akashikamana na tauhidi na aqida ambayo ni sahihi, fayaqulu, huyu atasema huwa Muhammadu Rasulullah. Huyu mtu ambaye wanamuuliza huyu ni Muhammadi Rasulullah, jaana bil bayinat, huyu ametuijia sisi kwa hoja za wazi, katuijia na Qur'an wal huda, na mwongozo. Faajabna wa amanna bihi, tukamjibu yale aliyokuja nayo na tukayaamini. Fayuqalu lahu, huyu mtu ataambiwa nim, lala swalihan, wewe pumzika bana. Yale maswali kaulizwa na kafaulu, anaambiwa pumzika. Wa amma almunafiq wal kufar, ama wanafiki na makafiri watakapoulizwa wao wanasema ya kwamba la adri, mimi bwana sijui kitu, habari ya huyo mtu unayemuulizia mimi simfahamu. Sami'tu nasa yaquluna kadha wa kadha, mimi nisikia watu tu wanasema hivi na vile. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, haya mambo Allah subhanahu wa ta'ala anapotuletea anatukumbusha ili tuweze kurudi kwake na turejee kwake. Kama mtu alikuwa haswali afanye ibada, basi arudi katika ibada. Ulikuwa umepinda kidogo, basi kaa katika mstari, kwa sababu ya haya matukio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani wa sunna wa nafani wa iyyakum bima fihima min al-ayati wa dhikri hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa sallim taslima. Ibadallah, fattaqullaha ayuha nnas, fa inna taqwa hiya wasilatu min fawzi min adhabi llahi subhanahu wa ta'ala. Qala azza wa jalla, wa min ayatihi al-layli wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Fa innahu alayhi salatu wasalam lamma intaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min salatihi al-kusufi khataba an-nasa jami'a fahamida Allah wa athna alayhi wa tawakkala alayhi, wa kana mimma qalahu alayhi salatu wasalam fi khutbatihi, qala alayhi salatu wasalam, inna ash-shamsa wal qamar min ayati llah la yankhasifani limauti ahadin au lihayatin. Ala wasallu ala rasulin karim, faqad amarakumullahu haythu qala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulika alkarim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Warada Allahumma an khulafai rashidin al-a'immati mahdiyyin alladhina qadu bil haqqi wa bihi kanu ya'dilun, Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansai sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ibadallah, qumu ila.